Kwanza niwakaribishe sana kwenye mafunzo yetu ya mwongozo wa kushughulikia malalamiko au taarifa zinazotokana na utekelezaji wa mradi. Huu ni mradi kati ya miradi ambayo tunafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DAWASA. Inatekeleza miradi mbalimbali katika maeneo yetu ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ipo miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia ikiwepo mradi wa FSTP wa mtambo rahisi wa kuchakata maji taka ambao mradi huu utajengwa pale Kisopwa. Lakini pia tuna mradi wa pili, tunanufaika na mradi wa maji safi ambao unatekelezwa pia pale Kisopwa, unaitwa ni mradi wa Southern Part. Moja ya takwa la Benki ya Dunia katika utekelezaji wa miradi, kwa sababu hawa ni fadhili, takwa mojawapo tunapaswa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna utaratibu mzuri wa kupokea taarifa au changamoto mbalimbali zinazotokana na utekelezaji wa mradi. Mamlaka pamoja na wizara waliweza kuandaa mwongozo ambapo ni kitabu hichi ni rasimu unaitwa ni mwongozo wa kushughulikia malalamiko yatokanayo na utekelezaji wa mradi. Utaratibu huo unaanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya wizara. Na miradi hii ni miradi ambayo ni shirikishi, kuanzia mwananchi wa chini ambaye ni mnufaika anatakiwa kuwa huru kuchangia chochote wakati wote wa utekelezaji wa mradi.
Ni mwakilishi wa mkandarasi Sinohydro na Stecol ambao wanatekeleza mradi wa maji. Jitahidi kadri iwezekanavyo ambao una cover kata hizo tano.
Kipekee kuwashukuru sana watu wa DAWASA kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, mradi wa maji taka na maji safi mnaweza kuitekeleza ndani ya kata yetu ya Kiluvya. Kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kiluvya na hususan wananchi wa eneo la Kisopwa, niwashukuru sana sana kwa mradi.
Kijumla nimefurahishwa sana na mafunzo haya ambayo yamefanya upana. Tumepata elimu ya kutatua migogoro kwa wananchi. Napenda kuishukuru DAWASA kwa kazi nzuri wanaoendelea kuitenda, sababu ya kutambua mchango ulio mwema zaidi kwa jamii husika na jamii wahitaji. Asanteni sana.